Kisii power.
Power.
Kisii power.
Ria.
Kwa majina mimi naitwa Robert Chuma, ni mkaaji wa hapa Kisii.
Yeah.
Na mimi ningeanza kuongea one by one kutoka juu. Kwanza ningeanza kuongea kutoka from juu kabisa kwa president. Ile kitu nilikuwa nataka niambia our president Dr. William Samoei Ruto. Hapa sisi hii kitu watu tutawamalizia asubuhi. Usijisumbukie sana. Watu tunawanyorosa asubuhi, hata hawawezi fika lunch time. Kwa nini? Watu wenyewe hawajajua position ni akina nani. Si unaona vile wamesambaratika. So ile kitu nilikuwa naacha wa brother Dr. Fred Matiang'i asifanye mistake ya kuendelea kukaa kwa opposition, because the moment anaendelea kukaa hapo opposition, vile Sifuna wameanza kujiunga na wengine, ata lose value. So ile kitu mimi nilikuwa namuomba atafute hawa watu wengine wa Kisii waende waketi na president wapange. President nayo anaenda two term. After President William Ruto kumaliza, ndio Fred Matiang'i a take over from there. Bunge power. So nina hacha our elder brother Dr. Fred Matiang'i jiunge na President William Ruto mfanye kazi, because the moment William Ruto atachukua second term utapotea kabisa.
Kabisa.
Nyagingi,
Na Sifuna ni vijana wadogo, na Sifuna ni vijana wadogo. So mimi I heart you, wewe ni mtu mwerevu, uko na akili, tunajua kazi yako.
naweza kuuliza
Jiunge na president, amalize one term, aingie ingine two term, amalize hiyo kazi, kutoka hapo you will take over. Now nikikuja kwa county government, before nikuja kwa county government hapa, tumeongea juu ya mjumbe wa Nyaribari Chache, Sairi Chanda.
Naweza kuuliza swali?
Sairi Chanda ni mjumbe wa Nyaribari Chache na watu wa Nyaribari Chache walimchagua aweze kuwa represent. So sijui mbona watu wengi wanaona upande wa mchere sana, hawaongei juu ya CDF, hawaongei juu ya bursary vile anapeana kwa shule. Like now kuna rafiki yangu alipata bursary ya 15,000, mtoto wake ako Nairobi University. Tulifurahia sana, jamaa anakuja ananionyesha bursary iko hapa, angalia mchumba amenipea, hata mimi nikafurahia. Unaona? So wacha kuangalia upande mmoja. Kwanza Sairi ako kwa serikali, lazima achunge watu wake, alete pilau, watu wa Nyaribari wafanye nini? Wakule, wacha alete pilau. So mimi ni mkaaji wa Nyaribari hapa, hata ninapiga kura yangu hapa kwa control hapa.
Ah,
You can check, you can check. I can give you my ID number and then you check. Nimepiga huko two times. So ninaacha watu wa Nyaribari Chache, nyinyi ndio mko na kura na nyinyi ndio mnajua hatuwezi piga kura na ukabila.
Zairi ni
Sisi tunataka kupiga kura kulingana na kila mtu ile kazi anafanya na maendeleo.
na maendeleo. Kasongo ameendelea, alikuwa maendeleo.
Tukikuja kwa county government hapa kwa county governor, ninaacha wa governor Simba Arati anaendelea kufanya kazi mzuri kabisa. Endeleeni hivyo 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 na usi give up, tuendeleeni hivyo hivyo. Green Army wa Service Town imekuwa mzuri kabisa, sasa mpaka koti imekuja. In case ukipatikana makosa kidogo, sasa unastakiwa kulingana na sheria. So I salute you our governor, kazi iko sawa, shirikiana na president, hii kazi tuendelee kufanya kazi. So watu wa Kisii, ninaomba wote mjiunge tuweze kusupport our president aingie two term, ndio kijana yetu 2032, ndio kijana yetu Fred Matiang'i ndio tukuja kumconsider 2032.
Kasongo ni one term, Kasongo ni one Ndio kumconsider. Wewe kwani umesahau 2024 vijana wangapi walipigwa marisasi?
So ninawaomba watu wetu mfanye nini?
Huu umesahau 2024?
Tusupport William Ruto kwa sababu hii watu tutawanyorosa asubuhi.
Una umesahau akina Rex Masai? Huu umesahau akina
Kuna kitu tu nataka kurekebisha
So so Your
umesahau akina Rex Masai?
Zaid.
Excellency, kazi
Ya Zaid.
Eh?
uko sawa. Yes.
Umesahau akina Ojwang
Yes.
Swali iko.
walipigwa risasi?
Sasa nisikie hii.
Yes.
Zahir, mimi mwenyewe mimi sio mkaaji wa Nyaribari.
Yes.
Mimi ni mwenyeji Nyaribari, mzaliwa.
Yes.
Wewe si mkaaji.
Yes.
Actually kwetu ni Nyansancha.
Yes.
Nataka mnimulike niongee.
Yes.
Sasa.